Karibu sana mtazamaji na msikizaji wa OYBN Breaking News. Karibu sana kwenye runinga imefurika machimbuko, machimbuko, visa, mikasa sawia na sarakasi. Mahali utakutana na vibwaga za kila aina. Karibu sana tuweze kusonga pamoja, tukayachambue mawili matatu kulingana na nyakati tulizo. Kweli kabisa tunaishi kwenye kipindi kimefurika mambo mengi ya kuvutia na yasiyo ya kuvutia. Ulimwengu mahali umejipata sio mahali pazuri sana, lakini kwa wengine ni mazuri sana. Karibu sana ukayatizame, ukayasikize na ukayafahamu yale yote yawezayo kutusaidia. Runinga ni yako uipendayo, OYBN Breaking News. Ni runinga inayokuletea machimbuko, maimbuko, visa na sarakasi, ili wakati utakapojipata kati ya mengine unayoyatazama hapa, usikawe na la kusema haukuwa unajua, lakini kweli utakuwa umeyajua, kwa sababu hii ya mambo haya yote. Karibu sana, najiomba a like kutoka kwako na a subscribe. Niruhusu nijiombe like kutoka kwako na a subscribe kutoka kwako. Karibu sana tukaweze kujimwaya mwaya na kuyafikia haya ambayo tunayoyatizama. Ni kipindi kizito, maana kila jambo lina wakati wake. Je, unajua tunaishi katika nyakati gani? Andiko katika Biblia ya Mkristiano inasemaje kwenye kitabu cha Mhubiri mlango wa 9:12? Kitabu cha Mhubiri mlango wa 9:12 mstari. Biblia ya Mkristo inasema hivi: maana mwanadamu naye hajui wakati wake, kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya, na mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni, kadhalika na mwanadamu hunaswa katika wakati mbaya, unapowaangukia kwa ghafla. Andiko hili ni kutoka kwa kitabu cha Wakristo, Mhubiri mlango wa 9:12. Taswira iliyo kwa nyakati hizi ni ya kuvuja moyo sana. Tunapoona visa, mikasa, visanga na hata na sarakasi, hakuna cha kutambua mbivu wala bichi. Kila mahali ni misukumano, mirubano, miyumbisho, Kwa sababu binadamu anasahau ya kwamba nyakati na majira zinaingia zikibadilika. Sasa tunaingia katika drama za kidunia, ulimwengu wa kiroho. Hatujui cha ukweli au cha uongo, lakini Biblia ya Mkristo inafundisha hivi: katika nyakati hizo kutaibuka mambo tofauti tofauti. Wasiojielewa watakuwa na shida sana. Hivyo hivyo katika kitabu cha Mkristo, Biblia ukipenda, kwenye andiko la Wakorintho wa kwanza mlango wa 15, Biblia ya Mkristo, Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 30. Nasi kwa nini tumo hatarini kila saa? Nikiunganisha vipengele hizi, Wakorintho wa kwanza 15:30 na Mhubiri 9:12, Biblia ya Mkristo inasemekana kwa Mhubiri, kwa nini tuko katika hatarini kila wakati? Sawia na samaki asiyejua anaenenda kuingia mtegoni wa mwenye kutega. Kabla sija kuelekeza ufafanuzi wa maandiko haya, ni nyakati za hatari, sio kwa samaki, lakini kwa binadamu. Samaki anakuanga hatarini kila anakojipata. Nyavu zinamuangukia kila mara binadamu akimfanya kitoweo. Je, binadamu na yeye anajua kuna doana zinampata kila kunakokucha. Samaki anakamatika na mvuvi katika nyakati asizozijua. Anajipata kwenye nyavu za mwenye kumuwinda. Vilevile ndege wa angani huweza kuwekewa mtego kwa wakati asioujua. Je, Mkristo au binadamu yeyote, katika unayoyatizama mafuriko ya watu, maungano ya watu, je, unalo la kujua nyakati za mwanadamu kujivuta kwenye nyavu zimewadia? Na kwa sababu kila jambo na wakati wake, je, umejua nyakati mbaya zimekujia Mkristo? Na sio Mkristo bali ni ulimwengu mzima. Nataka utizame mafuriko haya. Kweli nyakati hizi tunaelewa ni nyakati gani? Tumefikia kiwango cha kutambua mbivu kweli na bichi. Tunaishi pasipo kujua ya kwamba maandiko yako pale yatufungue macho, tusiweze kubebana na kuona ya kwamba mambo yote ni sawasawa. Biblia inatufundisha ili tufunguke macho na tujue tulivyokuwa sivyo tutakavyokuwa. Kuna wakati tulijipata tumezaliwa, na wakati mwingine tukajipata chuoni, na wakati mwingine tukajipata tungali wachanga, na wakati mwingine tukajipata tumekomaa, na wakati mwingine tukakuta tumeolewa na tumeoana. Wakati mwingine tukajipata tumejua mambo ya kutafuta ajira, na wakati mwingine tukakuja tukafaulu kujua utamu wa utajiri, na tukakuja kujua hatari ya umaskini. Tunajua kila jambo lina wakati wake. Je, Tunajua wakati wa jambo hili umetufikia wa sinema kama hii kanisani. Nauliza, huu ndio wakati wa wake za watu kutoenenda kuchukuana na Biblia, bali kuenenda kufanyiwa na makasisi mambo kama haya. Ni nyakati ambazo zimefurika hatari. Kuna nabii mmoja mwenda zake Yohana hivi majuzi aligonga vichwa vya habari. Alikuwa akipaka sehemu zote wa mama mafuta na kusema ya kwamba nyakati za watu kunyooswa na mafuta waweze kufunguliwa lango la mbinguni zimewadia. Na kwa kweli hakuchukua muda mrefu alipomalizana na kuwapaka wamama mafuta kila sehemu. Na kuna sehemu ya maana sana alikuwa anaegemea. Naye huyu kasisi akasema kwa sababu Yohana aliegemea sehemu muhimu ya mwanamke, yeye naye atapanda juu aguse sehemu pia muhimu sana katika mwanamke. Ndiyo sababu mwanamke hawezi barikiwa pasipo kuguswa sehemu hii. Mambo ni mengi yanayoibuka pasipo kusema ni sinema. Angalia huyu kasisi mwanaume, namna ametilia maanani aliyeacha mke wake nyumbani asubue wake za majirani. Andiko linasema usifanye mambo yanayoonyesha aibu, na sana sana usimdhuru mke wa jirani yako. Haya ndiyo yanayofanyika kanisani. Nikihitimiza ya huyu kasisi, nataka nikupeleke moja kwa moja kwa mengine, maana nyakati za hatari zimewadia. Nataka uone ni kweli tunaambiwa na maandiko, maana nyakati tusizozitambua zimefikia. Ni kitu gani kinaendelea kila mahali katika ulimwengu huu? Angalia sinema juu
Ni Bruce Lee se atrevió a tanto, diría. Miren, yo les enseño esto para que no caigan en el engaño. Miren esa situación, pues. Miren, está al suelo, va pues. Ni Bruce Lee se atrevió a tanto, diría.
yote ukitaka kuitizama itazame kwa runinga inayokupenda sana, inaitwa OYN, OYBN Breaking News, ukipenda tuite Oh Yes Breaking News. Haya mambo yote yanatokea kwa nyakati hizi, pasipo kujua nyakati za hatari zimetuibukia. Ni nani atatutoa kwa mitego ya hapa na pale? Ulimwengu umefurika mambo ya uvituko. Nataka utizame pasipo kufunga macho, unaweza elimisha jamii.
Oh my God. Apostle will hear of this. This man. Okay.
Nataka utizame huyu kasisi mwanamke, nataka umtizame kwa makini. Aliye na macho haambiwi tizama. Mimi sisingizii wala siinukii wala sikejeli wala sihukumu, kwa sababu hukumu ni kuhukumu kitu ambacho hakionekani.
Lakini nakuletea mambo waziwazi, video mbele zako ukaweze kuhukumu wewe mwenyewe, kwa sababu ikiwa tabia ni hii, wanawake wakasomea kitu kinaitwa karate. Nyakati za kusoma karate za kiroho zimewadia. Sasa Biblia haifanyi kazi wala sauti ya midomo ya upako haitosi, mpaka miguu ina upako wa kiajambo. Hii mi nataka mwenyewe uweze kucomment na kusema unayo yatizama ni sahihi, na ikiwa ni sahihi, jawabu ni kwako, kwa sababu runinga inakuelimisha tu. Kwa sababu Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 1, andiko la kibibilia ya Mkristo nasema katika Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 1, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Buka katika kitabu cha Mhubiri ati mwanadamu hajui wakati wake, amefananishwa na samaki asiyejua mvuvi amejipanga na nyavu zake, au amefananishwa na ndege anayeingia mawindoni ya mtego ya mwenye kutega. Tutatabuaje bifu na bichi? Tutatabuaje nabii wa kweli au nabii wa uongo? Tizama, kujua siyo makosa na kufahamu siyo dhambi. Mimi najiomba utizame tu, usiongee, lakini ikiwa utaongea ni kunyamaza ucomment. Runinga ni yako uipendayo UYBN Breaking News. Unaletewa moja kwa moja visanga, vituko, sarakasi na maibuko ya kila aina. Usikaseme haukujuswa wala haukufahamishwa. Macho tu naomba tu uweze kuyafungua.
What is happening to the gentleman? The moment he got this blessing.
Sinema zilitoka kwa vyumba vya wacheza sinema zikaelekezwa moja kwa moja katika ukumbi wa ibada, na kwa hivyo ibada ikabadilishwa ikafanywa miereka ya sinema. Mie sikejeli wala sihukumu, lakini macho hayana pazia. Nikienda kuhitimiza hii video inayokujiri, huenda ikawa hautaielewa, maana inanenwa kwa lugha ya mlimani nchini Kenya. Lakini baada ya kuzungumzwa, nitakupa ufafanuzi kwa utaratibu. Huyu mama akajipata katika kuhudumiwa na Mungu, maana hatujui profeti wa kweli, kipenda mwita nabii wa kweli au nabii laghai, kwa sababu Biblia inasema iko manabii tofauti. Manabii tabiri kwa sababu ya mfuko wako, na manabii walioitwa mfano kama Yohana. Andiko ya Biblia katika kitabu cha Mkristo Inasema katika Agano Jipya kuna mtumishi anaitwa Yohana aliyekuja akakatwa kichwa na Herode. Maandiko yasema alikuwa na kula siagi na kuvaa vazi la singa la ngamia, lakini upako alikuwa na mwingi. Je, ni watu hawakukuwa na sadaka ya kumtosheleza? Au nyakati hizo mambo ya dhahabu haikukuwa imetamba? Watu hawakukuwa wamesomeshwa kutoa. Ni nini kilichangia ili Yohana katika New Testament jipate akivaa zinga la ngamia badala ya vazi la muonekano la kinaivela? Ni nini ilichangia michere, chapati, mahamri haingeweza kupatikana, lakini akapatikana akikula asali ya mwitu, kipenda ya mapango ama ya masimo, na kukula zile zinajulikana locust, yaani anakula locust, yaani wale degedege wanatambatamba, wale ndugundugu wanatambatamba. Kwa nini akakula nzige? Ni kwa sababu alikuwa hajaitwa, na kisa hapo mbele hakuna jengo alisimamisha. Badala ya kujengewa ni kichwa kiling'olewa. Nauliza, ni utabiri wa kutosa ulikuwa hauko ndani yake, ama ni Mungu kisilani anapenda huyu na kubagua huyu? Biblia ya Mkristo inasema Mungu siyo Mungu mwenye ubaguzi. Tunaona safari ya Musa akiwa ameahidiwa kuingia na kumiliki nchi ya Kanani na kuelekeza watu huko, lakini je, Musa akawa na hitilafu akakosa kufika Kanani? Ikawa walio wa sasa ndio wana mwito na mafuta kuliko wale. Tutajuaje ukweli katika nyakati hizi? Hii video ni ya mama mmoja, ukipenda muite Mulawi. Mungu akamtuma na tukasikie alitumwa akafanye nini. Mpira ni kwako, tukasikize.
Ni moke marore itũra rĩrĩ gũkũ ũguo, especially gũkũ kwa mũthuri ũyũ gũkũ,
Tũraria ũhoro wĩgiĩ haha ũratwĩrire.
na ndiregete haha no bomu rĩ haha ũguo mwena ũyũ ũguo rĩ, roho wa Ngai akĩaria nĩ mwena ũyũ ũguo, na haha rĩ nĩho harembire gwĩka atĩa, kũruta sign cia danger.
Ĩno ũratwĩrire uma thandĩ. Ĩ haha.
Haho hararutire maũndũ marĩkũ macio, na andũ acio na matirĩ haha arĩa marenjaga handũ harĩkũ haha.
Mama anasema alitumwa na Mungu na kuleta habari kuhusu mahali amekanyanga. Na katika mafunuo aliyofunuliwa na Mungu anaelekeza umma na kusema kuna hatari, mfano wa kitu ambacho kiliweza kuchimbiwa, ukipenda sema kilipuki ama chombo kinacholipuka kama bomu ukipenda. Na anaelekeza umma ama wakaaji akiwaambia alifunuliwa, lakini wanasubuana na wakaaji, maana ni simo anaonyesha lile Mungu alimfunulia na kumwambia kunacho chombo kimechimbiwa na ni chombo hatari kinaitwa kilipuki ama kilipuzi.
Harĩkũ haha ũngĩmenya atĩa irima rĩrĩ thaa ici kana he kĩndũ kĩenjetwo gĩgathiĩ, tondũ nginya nĩ mũrona nĩ irima, inyuĩ nĩ mũrona wega, nĩ mũrona rĩrĩ nĩ irima already nĩ rĩrĩkĩtie kwenjwo.
Haha he njũ twĩ haha. Haha he njũ haha ndũgamĩrĩire.
Ũngĩmenya atĩa? Ũngĩmenya atĩa gũkĩanjia kwenjwo Saturday rĩ, ndwarĩ kuo?
Gakua he kĩndũ gĩa
Irima rĩrĩ ti hĩndĩ rĩanjia kwenjwo, nĩ tondũ rĩanjĩrĩirie kwenjwo Saturday.
Haya rĩ, Pastor.
Mhm.
Biblia nĩ nyandĩke kwĩ anabii a ma na nabii tũtikĩmenya nĩ wa ma kana nĩ wa maheni.
Mm.
But sisi tukiwa wakaaji wa Mai Mahiu tumeconfirm hii ilikuwa generator ya mzungu.
Mm. Mhm.
Nini ya maji iko wapi pale? Borehole
Mm.
Ithuĩ kĩrĩa tũtangĩkararia Njasa nĩ rĩrĩ, tũtingĩkararia roho ũyũ ũguo ũramwĩrire, no tũrenda atĩrĩrĩ, tũkurubĩre atĩrĩrĩ, haha nĩho haraumaga mwaki, haraumaga mwaki na thandĩ.
iko pale. Kũu kũngĩ. Roho tũtingĩkararia. Na tũburuvĩre mwaki ũcio maugire ira. Kwanja thandĩ. Tuona hatirĩ sisi wenyewe.
Kana nĩho maragũthaga ngũthe?
Haha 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 na handũ
Niĩ nĩ ngũgũtha hau mũragũthaga hakauma thandĩ, niĩ nĩ ngũgũtha.
Kamwaki ũcio ndinĩ.
haha harenjagwo nĩ arũme na arũme acio matirĩ ho. Nĩ ũndũ ũcio nĩwona irima rĩrĩ nĩ rĩrikio rĩndĩ na rĩanjĩrĩirie kwenjwo Saturday haha. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, handũ haha rĩ,
Irima rĩrĩ rĩenjwo mũkũrinũ fake.
andũ acio matirĩ haha arĩa marĩ ho hĩndĩ ĩyo.
Mũkũrinũ fake. Irima rĩrĩ rĩenjwo andũ aya othe me haha. Rĩu tiga we ũrona aya nginya ũtongoria ũrothe uma haha. Ũguo ũhoro wa roho waku rĩ, proof roho waku nĩ ũrĩkũ?
Mũtongoria wothe wa gũkũ othe.
Na ũndũ ũrĩa ũgũcoka gũbuata ũndũ ũyũ rĩ, niĩ nĩ mũkanjũria nĩ tondũ nĩ Ngai warĩtie.
Ona wabuata rĩ, we ndũrĩ witũ, we ndũrĩ witũ.
Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, Ngai eyugithagia.
Ithuĩ twakua rĩ, we wĩ witũ. Nĩũkarĩka. Kwanyu nĩ njũĩ nĩkũ? Kwanyu nĩ njũĩ nĩkũ? Roho ũcio waku rĩ, twara kũu ũrauga manga maraihu ũcio anga.
Niĩ ngwenda andũ thirikari,
Bila shaka imekuwa ni marubano, misukumano na hata siasa chungu chungu. Nabii wa Mungu mama akisema alifunuliwa mpaka inalipuka miale ya moto, lakini wenyeji wanasema wao ndio walichimba shimo hilo, bali nabii anasema hapana. Lakini ujue hakuweko, lakini anasema Mungu alimwambia sio hao wanaojisuhudisha na kusema ndio wenye kuchimba shimo hilo ama mtaro huo. Mama anawaambia hapana, kulikuwa kuna wengine ambao hawako waliofanya hii kazi. Kumbuka, wanaofanya kazi ndio wenyeji wa mahali pale na wanaeleza cha ukweli kile kinaendelea mahali pale. Tutasikia, usikize misukumano, marubano, maibukanio na pingamizi chungu chungu. Je, tangia zamani Mungu alikuwa anashindana na binadamu? Ni wapi mambo yameharibikia? Neno lile ambalo umetumwa linakuja linapingwa. Ni nini kinasumbua udini katika nyakati hizi? Mungu alikuwa anasema kitu na kinatimia, hata kana kwamba wengi wanapinga, lakini wenyeji wana sababu ya kupinga, maana ule mtaro au simo wao ndio wanafanyisa kazi wanayoifanya, lakini wamepatwa na mgeni na kuhimizwa ya kwamba hicho wanakifanya hawakijui. Lakini mgeni kwa jina la Mungu anasema yeye ndiye anayejua, waliochimba sio wanaochimba, na ile kazi inafanyiwa pale, yeye ndiye anayejua wenye kuchimba kwa sababu ya juhudi zao na mipango yao. Hawajui wanachokifanya. Runinga uipendayo YBN Breaking News, tukahitimize.
andũ acio nĩ maraugire nĩ magoka kũgĩra indo ciao mweri wa ĩrĩ.
Abu madam,
Nĩ indo irĩkũ ũraragĩrĩria?
Tuende tu
tuende pole pole,
Tũraragia twĩ ha?
Werirwo atĩa na tũraire gũkũ gwaku tũkĩhoya
Indo irĩkũ?
tuende pole pole kwa
Indo irĩkũ?
tũkoretwo gũkũ?
sababu inaonekana venye alikwambia yeye ndio ulitumia kuwa unabii yako, lakini si, hakuna shida. Tunataka tu upruvie wa Kenya kwamba kwenye ulikuwa unasema kuna bomb hakuna.
Hakuna hivyo tu. Hapa hakuna.
Just only that. Kwa sababu pahali ambapo uliposti ni hapa, ukasema uliambiwa inagonga inatoka moto, wapruvia hakuna moto.
Ĩno area ĩna dangerous, ndirĩ hĩndĩ ingĩhota kuga ũrĩa Ngai augĩte atĩrĩ nĩguo tiguo. Niĩ ngũma na kuga nĩguo tondũ nĩguo nginyagia hĩndĩ ĩrĩa Ngai ekwĩyonania.
Sawa, kwa sababu hapa
Ũguo nĩguo niĩ njũĩ na ũguo nĩguo ngũmwĩra.
Nĩagĩrĩirwo wora gatakĩrĩ ngoma naguo ambe arathimwo ũtongo ũcio wake. Gĩkũrinũ gĩkĩ gĩkĩrĩtwo nĩ ngoma ciĩho.
Yetu ana na story nita.
Ona ũndũ ũroneka haha kwaria ma.
Ndio ndamumenya.
Kwaria ma.
Nilikuwa na story nyingine bado tulikuwa na yeye.
sasa nilisema kuna gongo, hata sio kugongo, inagusa inatoka moto, ndio sitoke moto,
Tugoke na iratu ne tugakubie.
sitoke moto mkulima.
Rĩu tũkubirie twagũtha.
Ukasema vyenye inagongwa ni kama tunafinya sijui nini au vile bini bini turahinya akirigwa hamomoke mukulino, wacha
Ini
Tagwo safety pin.
nigonge hiyo hiyo yenye ilisema
Koguo ĩno nĩ ndũ? Ĩno ũrĩa ĩronania rĩ, nĩwona nĩ ũndũ wa vibration, nĩwona.
ĩno yarĩ silabu ya kuigĩrĩra generator ya mũthũngũ ya kũhũra maĩ.
Ndio hii fence yake. Hiyo ni mawe ilikuwa imejengwa hivi hivi.
Borehole iko pale na tanki iko pale.
Hapo ndio hii hapa. Hiyo vitu nyeusi hapo.
Hii ilikuwa inatumika na mzungu kuwekelea generator juu ya vibration, ndio ilikuwa inafungwa na hizi chuma. Lakini mkulima kwa sababu alikuta kitu yenye hajui, instead ya kuulizia kwa wenye kijiji, alitoka na maneno yake ya unabii. Na hiyo imeharibu hii area kabisa. Anasema ni bomu. Hapa hakuna bomu.
Tumekasirika by the way. Ukiona tumekasirika hivi tumekasirika.
Watu wamekuja hapa wengi.
Wacha niwaambie, mtakasirika, lakini baadaye.
Basi bila shaka maneno ni kama hivyo umeyatizama na kuyasikiza, wale mnabahatika na kusikia lugha hiyo ya Mlima Kenya. Nabii mwanamke anasema yeye ametumwa, amefanya wakaaji wa mahali pale wafurike hofu na kuwaweka wasiwasi na misituko. Utabiri unafanya wawe na wasiwasi, maana anasema Mungu amemwambia iko mlipuko unakuja kulipuka mahali pale, lakini wenyeji na wakaaji wanasema la, kwa sababu mahali hapo ilikuwa ni sehemu ya kuwekewa jenereta nyakati za mkoroni au msungu, maana pale kulikuwa ni shamba la kupandiwa kahawa. Kahawa ile inajulikana inaitwa kahawa chai, na kwa hivyo wana ukweli, maana ndio wenyeji na ndio wakaaji. Lakini nabii ametumwa awauzie uoga, kuwatia kiwewe na kuwaambia waepuke mahali pale, akisema wanasayansi wa kimitambo waje na mitambo waweze kupima mahali pale, na wataibuka na kujua ukweli. Swali najiuliza, kweli Mungu anaenenda kuuzia wenyeji uoga? Anaenenda kuambia wasikae mahali? Mungu kweli hufunua, sipingi. Kweli Mungu hunena, sikatai. Lakini nataka hata na wewe unisaidie. Wenyeji wanasema wanajua kinachoendelea pale na wanafikia mahali pa marubano mazito ya kukasirisana kiwango cha kuibua vita. Je, wakusikizwa ni mwenyeji? Wakusikizwa ni mgeni kwa neno Mungu? Watu wetu, nyakati za hatari. La kwanza wanajiita vizuri, maana wanajiita Cybersoft, wanakusaidia kwa kila njia, innovative technology solution for government and business. Na kwa hivyo wanajiita tena Cybersoft, wanasaidia katika michangio wakitambulika vizuri kama your trust partner for Angel, na wanaendelea kusema resolve driven and solution, wide range of business solutions, technology consulting. Na kwa hivyo katika mambo ya simu, ukipenda mobile development au website au UI stroke UX, data entry. Hii yote inasaidia mlio na nafasi hata ya kuweka video zenu na hata picha zenu katika hazina ya kisasa bila kusumbuka, maana tumepata wengi wachezaji wa nyimbo na wengi wenye kuingiza video zao zimepatikana zikipotea. Na kwa hivyo wakati video ama mtandao wako umehakiwa, tumepata wengi wakipotelewa na nyimbo zao kwa sababu wanaohaki mitambo ni wengi. Katika Cybersoft wamejitolea kukuelekeza kwa njia ambayo watakusaidia kuweka hazina miaka nenda miaka rudi kuhusu video zako. Hakuna wakati hijackers wale ambao wana hack mitambo, hata wakihack bado video zako zitakuwa salama. Wanajiomba uwasiliane nao kupitia kucomment na uweke email yako unapocomment hapo. Comment, katika comment zako weka email yako hapo, watasiliana na wewe wakusaidie. Enyi mnaojitoa katika teknolojia ya kibiashara ya sasa, mtasaidika kupanua maono yako katika online, kukusaidia kufungua website, kujiwekeza ama kujiwekezea katika mambo mengi kwa biashara ya kisasa. Innovative Technology Solution for Government and Business. Wanajiita Cybersoft. Karibu sana usaidike kupata ufanuzi. Hautanunua tena, hautanunua tena chombo cha kuhifadhi video zako. Utaonyeshwa mahali utakuwa ukiweka video zako milele, hazitaondolewa na yeyote. Mambo na kununua hard disk itafika mwisho, na kwa hivyo unakaribishwa na hii kampuni na itakusaidia kuingia unavyotaka katika online, katika internet, katika mambo ya website, katika mambo ya uwekezaji kupitia online, biashara zote za kimitambo, kupanua maono ulionayo. Wasiliana nao kupitia kucomment, uweke email yako au simu yako ya rununu, namba yako ya rununu, utaweza kupigiwa na watawasiliana nawe na wakusaidie utakavyo. Na kwa hivyo karibu sana, nikihitimiza, tukutane kwa next video. Subscribe, share, like and comment. Luninga ni yako uipendayo.